Mathayo 13
Kuanzia mstari wa 10.
kuanzia mstari wa 10.
Mada ni sababu ya kufundisha kwa mifano.
Amen. Kufundisha juu ya mambo yatakayekuja ama kukosa kusikia.
Wanafunzi wake wakamwendea wakamuuliza,
Wewe mwanafunzi ukanikujia na kuniuliza,
kwa nini unasema na watu kwa mifano?
Kwa nini nasema nawe kuhusu mifano ama methali?
Akawajibu, ninyi mmepewa kuzifahamu siri za ufalme wa mbinguni.
Akawajibu, Nyinyi mmepewa kuzifahamu siri zote.
Amen.
Si upate kujua siri. Yaani hata Yesu hakuongea na wao kwa hivi hivi. Mwanangu, unaotaka kwenda mbali, nyamazia ujasiri wako. Nyamazia ujasiri wako. Kwa sababu anaongea na wewe anataka kwanza ufahamu siri za mbingu. Ndugu, kuna siri za dunia. Halo?
Hello.
Wazee wanajuana na siri za mashamba. Naye Mkristo anapaswa kujuana na siri za mbingu.
Mbingu.
Na ndipo kunasemekana utajiri kutoka mbinguni. Ukitaka kutajirika, jua siri za mbingu.
Amen.
Wakienda kinyume kwa waganga, ingia madhabahuni, ambia Mungu nashukuru kwa yale wamenitendea. Ninakushukuru babangu kwa yale wamenifanyia. Ninakushukuru babangu. Kwa hivyo ninakuachia yote juu ya maadui zangu. Hapo utainuka. Wakiwa wamechanganyikiwa, mbona umewanenea hayo?
Kabisa.
Kwa sababu una ujasiri wa undani wa kujua mbingu, utofauti wa dunia.
Amen. Amen.
Sema huko. Utofauti wa dunia. Angalia hapo, kuna siri zote. Ukitaka kushinda shetani, hata ukawapata wakiwa wamekufunga mbele na nyuma, ambia Mungu, ninashukuru kwa hiki kikombe kilicho kwa wakati huu machoni. Ndipo atauliza, kwani yule ni nani aliye na ujasiri kiwango hiki? Anazingirwa na maadui, lakini bado